Hayo mnayasikia na haya matukio ambayo tumeyaona hapa kwetu, unaona kiuhalisia hayahusiani. Haya ya kwetu yanaonekana ni changamoto ndogo ndogo za tume ya uchaguzi ilishindwa kusimamia vizuri, ndio maana yakajitokeza. Lakini pia waliofanya uhalifu huo, vyombo vipo vimeanza kuwakamata, sheria itachukua mkondo wake, lakini kuna kitu cha kujifunza. Lakini la tatu ambalo nalisisitiza zaidi ni swala la ulinzi wa umma. Kigoma sio kisiwa. Ukiona mwenzako ananyolewa ni vizuri ukatia maji. Kwa hiyo na sisi lazima tujiandae, kwa maana kwamba viongozi wetu wa vitongoji, viongozi wetu wa vijiji, kila mtu kwa nafasi yake ahakikishe kwamba anaimarisha ulinzi kwenye eneo lake. Akiona jambo halijakaa vizuri, tupeane taarifa tuweze kulishughulikia kwa pamoja. Lakini viongozi wetu wa dini, kama ninavyosema siku zote, nyinyi mnafanya doria ya kiroho, mtusaidie sana kuhakikisha kwamba mnapokutana makanisani, mnapokutana misikitini, vijana wetu tuzungumzie sana swala la amani, itatusaidia kutuvusha hapa tulipo. Wanasema hakuna jambo kubwa kubwa zaidi duniani kuliko kuzuia. Maanake ukishazuia umezuia mambo mengi. Kwa hiyo tumefanya haya kwa nia njema kwa serikali yenu ya mkoa kuhakikisha mwisho wa siku tunamaliza salama. Na mahali penye ukimya namna hii huwezi kujua maadui wapo. Kwa hiyo la msingi sisi kama tulivyotoa hayo maelekezo tutekeleze hayo, lakini kila mtu kwenye nafasi yake ajitahidi kuzungumzia swala la amani, kwa maana kwamba sasa uchaguzi umekwisha, kinachobakia ni kwamba viongozi tutakuwa tumewapata, kinachobakia ni maendeleo. Uchaguzi umekwisha, maisha yanaendelea kama kawaida.
Kigoma mjini. Kwanza nitoe pongezi kwa jeshi la polisi, nitoe pongezi kwa RPC kwa kazi nzuri aliweza kufanya. Makosa madogo madogo hayakosi. Yeye sio malaika wala jeshi la polisi sio kwamba limekamilika, isipokuwa niseme tu ni namna gani pale penye makosa madogo madogo kuongeza ufanisi na kuweza kurekebisha ili amani ipatikane. Na hili liliweza kufanyika katika mkoa wetu wa amani hii. Tunaomba, kwa mimi naomba katika ushauri mmojawapo, vyombo vyote vya ulinzi vishirikiane kudumisha amani yetu. Kama jinsi nilivyoona katika swala tulivyoingia katika uchaguzi, niliona jeshi la polisi, niliona magereza, niliona uhamiaji, vyombo vyote vilikwenda katika hali ya usimamizi wa uchaguzi. Na hili nilikuwa naliomba, jeshi la polisi lina kazi ngumu sana katika wakati huu. Nilikuwa naomba jeshi la polisi liweze kupewa pongezi, lakini vyombo vingine viweze kutoa sapoti kuidumisha amani.
Euro-Asia Universities Limited. Je, wewe ni mwanafunzi uliyefanya maombi ya vyuo na haujachaguliwa au umechaguliwa kozi ambayo haikuwa ndoto yako? Na je, wajua kuwa nchi za wenzetu kama vile China, UK, US, Canada, Romania na Poland wana Januari, March na September intake? Ondoa shaka, Euro-Asia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ipo kwa ajili yako. Tunakuunganisha na vyuo vikuu nje ya nchi kupata kozi ya ndoto yako kwa gharama nafuu kabisa na kwa haraka zaidi. Pia kwa wale waliomaliza degree wanaweza kujiunga na vyuo vyetu marafiki vya Ulaya na kuweza kuendelea na masters huku wakifanya kazi na hivyo kuweza kuchangia ama kulipa gharama za masomo bila kumsumbua mzazi. Tupigie simu 0765 767556 au 0653 31 0603 au tembelea ofisi zetu za Euro-Asia Universities Limited zilizopo Sky City Mall, Ardhi Road, karibu na Mlimani City, Dar es Salaam. Lakini pia tupo Mshindo Iringa, Dodoma Road. Euro-Asia, tunakata kiu yako.